Huku chini wanadanganya. Wanafanyaje? Wanadanganya. Lakini kama wanadanganya, kabla ya kutenda kutoa uamuzi, wahakikishe kweli ndio watoe maamuzi. Kabla kuhakikisha, usitoe uamuzi kabla. Mfano hai, kuna hili tengi hapa. Walikuja wakadanganya kwamba maji iko hapa. Maji yako wapi hapa? Wakamdanganya Mheshimiwa Shein. Mimi nikiwa miongoni nasimama pembeni ya Shein hivi hapa kama muhusika wa hapa. Wanamwambia mpaka tarehe 8, mpaka mwezi huu wa 8 maji itakuwa imejaa hapa, maji yanatoka sijui Lolwakir inakuja hapa, maji ingine sijui inatoka wapi inakuja hapa. Kwa hiyo maji ambayo ilisunduliwa, maji ambayo imeletwa na bosa ikawekwa hapo, akadanganywa mheshimiwa wa nchi na magari yote msafara kuja kudanganywa hapa mpaka leo hii tunapoona kisima kile kuna maji kama jinsi walivyomdanganya mheshimiwa makamu wa rais Shein kwa macho yangu. Na kama ingelikuwa ile picha imetoka wakati ule, mngeniona na mimi niko karibu na yeye.
Kwa hiyo aliyomdanganya ni nani?
Hey, uongozi wa hapa. Uongozi wa hapa.
Sasa ingekuwa ni wewe sasa ungesema nini kwa hicho ambacho kimetokea?
Kwa kweli ingelikuwa mimi nina uwezo, ningemwambia Shein hebu aje ahakikishe ile kisima aliambiwa maji itakuwa kibaya, itakuwa maji imefurika. Aje akaone ile kisima, alafu ndio aje akasindue sasa hii mpya ambayo inayomaliziwa leo hapa. Mimi mwenyewe nimepiga kelele, nimekutana na mhandisi fulani, nikapiga kelele nikichimba mtaro pale hospitalini kusaidia. Nilipomgundua yule nikamwambia mtaona, naomba Mwenyezi Mungu Magufuli aje. Akija Magufuli hapa, haki ya Mungu nitatoa siri zenu. Maana yake hela mlizila, mkaenda mkajengea nyumba zenu, maji hamna. Mnatuletea bati ambayo ikichomwa na shindano ina nani? Inatoboka. Mnatuwekea juu kufunika na neti ambayo mtu mwenye ubaya akileta sumu akimimina kwenye ile neti watu wote tunateketea. Wakati mimi nimetembea nikaenda nikakuta tenki moja iliyojengwa porini. Tembo inajisugua namna hivi lakini haisukumi. Sasa hii ambayo hebu angalia, ukienda pale imesukumwa na baridi. Kwa hali hiyo hata mpumbavu sio mimi anaona kwamba uongozi wa wakati ule wanakuja tu kwa manufaa yao, hawana nia na maendeleo ya nchi.